God is going to speak to us.
Mungu anakwenda kuongea nasi.
And now I need to tell you now,
Nataka nikwambie sasa,
you have to have ear to hear.
unatakiwa na masikio uweze kusikia, kwa sababu wakati huu
Because this time is the time of God to talk with us, to walk with us.
ni muda wa Mungu kuongea nasi, tutembee naye.
You know, you are a child of God.
Unajua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
So if you are a child of God, you have to hear what God speaks to you.
Kama ni mtoto wa Mungu, unatakiwa usikie kile Mungu ambacho anaongea nawe.
Can I hear you wherever you are?
Naweza kukusikia ulipo, sema amina kubwa.
Can say a big amen now. Hallelujah.
Haleluya.
In the congregation of God,
Katika makutano haya ya Mungu,
God is going to speak to us.
Mungu anaenda kuzungumza nasi
I need you
na kuhitaji
to have ear
uweze kuwa na masikio, uweze kusikia kwa umakini na kwa usahihi
to hear very clear. God is speaking.
Mungu anachozungumza.
Come on, somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
If you need healing, God is going to heal you.
Kama unahitaji uponyaji, Mungu anakwenda kukuponya.
When you need blessing, God is going to bless you.
Unapohitaji baraka, Mungu anakwenda kukubariki.
When you need deliverance, God is going to deliver you.
Unapotaka kufunguliwa, Mungu anaenda kukufungulia.
Come on, somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
I know that you're not here to trust anybody you know,
Najua uko hapa kwa ajili ya kumwamini yote unayemjua,
but you're here to trust God.
lakini upo hapa kwa ajili ya kumwamini Mungu.
And I believe God is here, is going to talk to you.
Na naamini kwamba Mungu yu mahali hapa na anakwenda kuzungumza nawe.
Come on, somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Myself, I know
Mimi mwenyewe natambua
I'm now in the presence of God.
nipo ndani ya uwepo wa Mungu
I'm going in anointing, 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 anointing.
na kwenda kwenye upako, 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 upako.
I'm not here in my power, but I'm here in the power of God.
Sipo hapa kwa ajili ya nguvu zangu, lakini nipo hapa kwa ajili ya nguvu za Mungu.
I'm walking in the grace of God.
Natembea kwa neema ya Mungu.
Come on, somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Through the word of God, I know that God Almighty, Jehovah Shammah, the Lord is present in my life and this congregation.
Kupitia neno la Mungu najua kwamba Mungu mweza, Yehova Shammah, Mungu aliye mahali hapa katika maisha yako na katika makutano haya, nachojua, nachoamini,
Now that I know, that I believe, I can speak like an angel through the word of God in this congregation.
naweza kuongea kama malaika kupitia neno la Mungu katika makutano haya, na naamini
And I believe when we back to your home, God Almighty is God with you.
tunaporudi majumbani kwetu, Mungu mweza anakwenda nasi.
I know in all of you
Najua kati yenu wote
there is somebody in this day.
kuna mtu katika siku ya leo,
When we back to your home, when we walk in the way, in your knowledge,
tunaporudi majumbani kwetu, utakaporudi nyumbani kwako, katika ufahamu wako
you hear every time, every day, the voice of God is speak to you.
utasikia kila wakati na kila muda sauti ya Mungu ikizungumza nawe.
Can I hear you sing and say a big amen?
Sema amina kubwa.
Amen, amen, amen.
Amina, amina, amina.
Praise God. Church, praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Why you sleep?
Kwa nini unalala?
That time not time to sleep.
Huu sio wakati wa kulala,
It's a time to hear.
ni muda wa kusikiliza.
God is working with us.
Mungu anafanya kazi kwa ajili yetu.
You have to do the work of God
Unatakiwa ufanye kazi ya Mungu,
and God.
na
God Almighty
Mungu mweza
has made people
anahitaji watu waweze kusikia, waweze kufuata.
to hear, to follow. Come on, somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Are you ready to hear from God?
Upo tayari kusikiliza kutoka kwa Mungu?
Can I hear?
Naweza nikakusikia kama ni wewe.
You're the one. You're the one.
Je, ni wewe?
You're the one.
Ni wewe?
You're the one who can shout a big amen now.
Ni wewe? Unaweza ukapiga amina kubwa.
The grace of God in this congregation,
Kwa neema ya Mungu katika makutano haya,
I know
naamini
from now and forevermore,
kuanzia sasa na kuendelea,
no anybody,
hakuna yoyote,
no anybody to stop you
hakuna yoyote atakayeweza kukuzuia.
that I something you're going to do for your life.
Kuna kitu unaenda kufanya katika maisha yako.
Nobody, nobody, nobody.
Hakuna yoyote, hakuna yoyote,
Because the power of God, in the grace of God, already God anointing you to do that.
kwa sababu nguvu ya Mungu na neema ya Mungu, Mungu anaibarikia kwako uweze kufanya chochote
So you are going to do.
na unakwenda kufanya.
I release you the anointing.
Naachilia upako,
I release your anointing.
naachilia upako juu yako.
You are going to do for your life.
Unaenda kufanya kwa ajili ya maisha yako, unaenda kufanya katika familia yako, katika watoto wako, katika ndoa yako, katika nchi yako,
You are going to do for your family, for your child, in your marriage, in your country, in everywhere.
kwa kila mahala,
And nobody to kill you.
na hakuna yoyote wa kukuangamiza, hakuna kukuangamiza, hakuna kukuangamiza,
Nobody to kill you. Nobody to kill you. Nobody to stop you.
hakuna kukuzuia,
Nobody, nobody.
hakuna yoyote, hakuna yoyote,
Nobody in the people.
hakuna yoyote kati ya watu,
Nobody in your family.
hakuna katika familia yako, katika marafiki zako, hakuna yoyote kati ya miungu.
Nobody in your friends. Nobody in God. Give God glory.
Mpe Bwana utukufu.
Maybe you are looking yourself,
Inawezekana unajiangalia,
you get challenged.
kuna changamoto mbalimbali
In life there is a lot of challenge.
katika maisha, kuna changamoto mbalimbali.
Maybe yourself, you ask yourself,
Labda unajiuliza mwenyewe,
why I hear this?
kwa nini nasikia hili?
Maybe the first time.
Labda wakati uliopita,
This day is the day of surprise.
labda siku ya leo ni siku ya kushangazwa
To hear the way you hear.
kusikia ambacho unakisikia,
To see the way you see.
kuona unachokiona,
To listen the way you listen.
kusikiliza jinsi unavyosikiliza.
It's a surprise for you.
Ni surprise kwa ajili yako.